Walifika kwa mwendo wa aina yake wakiwa wamevaa masurupwete, ishara ya maombi ya kutubu. Mikononi ni vibuyu saba na majivu usoni, tayari kupiga goti mbele ya Kudusi kumwomba ilinde nchi yetu kutokana na wenye ndimi na roho za wasiojali. Hapa ndipo walipokuwa wanatekeleza maombi yao, wote wakiwa wamefunga kwa siku kadhaa ili kutoa sala kwa ajili ya taifa.
Niwe watuheire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thai sasa yai Ngai sai.
Maombi ya kitamaduni kumwomba Mungu wa mababu zetu kuikemea roho ya utengano na kumwomba utangamano udhihirike miongoni mwetu. Kilele cha sala zao ni kuvunja vibuyu hivi saba bila kunena lolote, ila kwa utaratibu wakavivunja mmoja baada ya mwingine.
Ukimtizama huyu unaona ina maana Kiafrika popote uendapo amevalia vile that, kwa sababu hana kitu tunaita ratha. Huwezi kuenda kuomba Mungu una three piece, una tai, una nini, wakati mwingine unapotea unapoomba. Kwake mwenyewe anasema mimi nikiangamia sawa, nimeoja mambo ya dunia, lakini kuna kamtoto leo kamezaliwa Pumwani Hospital leo kanalia. We must give peace a chance.
Hii ni kuzingua roho saba za uovu.
Huyu sasa maombi yake yatafika kwa Mungu kwa sababu he has no taste. Mungu anatizama, anaona huyu hakuja kwangu, amejifunganisha na mambo ya dunia. Tunaombea amani ya nchi hii, na ndio wamejitokeza hawa, na najua maombi yao mimi nijuavyo yatajibiwa. Kwa nini unataka kumtoa mtu hai ati ni wa kabila hili, ni wa kabila hili?
Kulingana nao, maombi hayo yatasitisha uovu kudhihirika nchini, na yeyote atakayekwenda kinyume cha maombi hayo kwa usemi au kwa matendo, basi laana itampata.